Tahiyatil Islam, natanguliza kwenu maamkizi ya Kiislam. Tahiyatil mubarakati min indillahi taala, maamkizi mema kutoka kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Wahia nayo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehema mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Ismi kwa majina Khalid Swaleh Hashim. Nimesimama hapa mbele yenu ili kuambieni kuwa nimesimama hapa mbele yenu kuambieni kuwa madhara ya hasira. Wakati wa mama, nimesimama hapa mbele yenu walastu wakifan huna, na wala sikuwa mwenye kusimama hapa illa imtithali al-awamir ustaz, isipokuwa kutekeleza amri ya mwalimu wangu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema la taghdab, usikasirike. Pia akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hasira ni moto.
Alaihi wasallam.
Na pia akasema hasira ni kaa la moto linalopatikana katika mwili wa mwanadamu, hivyo zizime hasira na pia akasema hasira hutokana na sheitani na sheitani kaumbwa kwa moto, hivyo zizime hasira zako kwa kuoga au kutawadha ili kumtonza nguvu shetani. Ndugu zangu Waislamu, makundi ya watu wenye hasira ni manne. Kundi la kwanza, akasirikaye kwa haraka na ni mwepesi wa kusamehe. Kundi la pili, anayechelewa akasirikaye kwa haraka na huchelewa kusamehe. Kundi la tatu, anayechelewa kukasirika na ni mwepesi wa kusamehe. Kundi la nne, anayechelewa kukasirika na mgumu wa kusamehe. Hayo ndiyo makundi ya watu wenye hasira. Ndugu zangu Waislamu, sasa nawapeni madhara ya hasira. Jambo la kwanza, anayekasirika sana anaweza akapata upofu wa macho na matatizo ya mgongo. Jambo la pili, husababisha matatizo ya mfumo wa chakula. Jambo la tatu, husababisha matatizo ya kusahau. Jambo la nne, hasira husababisha kansa. Ndugu zangu Waislamu, sasa nakupeni njia za kukontrol hasira. Kama ulikuwa umesimama unapaswa ukae, au kama ulikuwa umekaa unapaswa usimame, na pia uvute hewa ndani mara 10, na pia usome sana Qur'an, na pia ujaribu kuishi maisha aliyoishi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au usome sana Qur'an, na pia upende kuswali swala tano.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukiswali katika swala tano, ukiswali swala tano katika ukiwa katika sita, ukiwa katika viungo saba vya sita vya mwisho, huondoa matatizo ya stress na hasira. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.